Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu jisikie kwanza hivi katikati, mjisikie muweye. Hivi jinsi ulikuwa unamtumikia Mungu 2018, 19, 20, ndio vile uko unamtumikia Mungu sahihi? Haiko vile, right? Unaanza kuwa na sababu zenye hazina msingi, unajishindia tu nyumbani, umechoka, sitaenda kukanisa leo. Wengine hii nishakomala, sitaimba tena kwaya, imeishia pale. Wengine nimeshakuwa driver sasa, naweza enda masteti, sitashingilia mkurepetition, ni sawa. Tunaona kama kuko kupotoka kidogo, kuko kutoka nafasi ambapo tulikuwa. Mimi napendaka Mungu sana kwa sababu wakati anafika wakati yake ya kurudisha mtu kumsimamo, anamrudishaka na nguvu sana. Amina.
Amen.
Anamrudishaka na nguvu sana. Kama Mungu alikuita, anakurudishaka na nguvu sana. Na kama haukuitwa, ulikuwa tu unaingia kanisani kwa sababu fulani anaingia kanisani, ukiondoka Mungu hapungukiwi na kitu kwa sababu haukukuwa kwake. Tutaenda kusoma kitabu chetu. Tutasoma Yohane wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 11 na kuendelea mpaka wa 13. Alafu tutaruka mstari wa 24. Yohana wa kwanza, barua ya Yohana. Tumepata?
Ndio.
Ambaye amepata atatusomea barua ya kwanza ya Yohana sura yake ya kwanza, sura yake ya kwanza, yes. Samahani, sura yake ya kwanza. Oh, samahani, sura yake ya 3 mstari wa 11 hadi 13.
11 hadi 13.
Kisha tunaruka 20 na 24.
Tunasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 11 hadi 13. Maana hii ndiyo habari mliyoisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi. Si kama Kaini alivyokuwa na yule mwovu, akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ndugu yake yalikuwa mema, na ya ndugu yake yalikuwa mema.
24.
Ndugu zangu, msistaajabu ulimwenguni ukiwachukia. Tunaruka 24. Naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake, naye ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumelisikia neno ambalo limetoka ndani ya kitabu chetu cha Yohana wa kwanza. Biblia inasema hivi. Ukisoma pale kwa sura yake ya 11 inasema, hili ndilo neno mlilisikia toka zamani, eti tupendane sisi kwa sisi. Tupendane sisi kwa sisi ni neno ambalo tunaliimba kila siku kanisani, tupendane sisi kwa sisi, tukitoka nje ya kanisa tupendane sisi kwa sisi. Yaani tunalisikia sana. Lakini tunataka tujifunze hii neno upendo ambaye iko hapa, kupendana. Hii upendo ambaye iko hapa ambayo Biblia inataka kutufunza. Ile neno kupendana ama upendo.
Nataka niulize, upendo ni nini? Kama wakikuuliza definition ya upendo ni nini? Wanafunzi, what is love? Kama wakikwambia love, kwenye Kiingereza kuna neno inasema it's a tense of feeling, attachment based on attraction felt of a person for another. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika upendo kuna hisia ambayo inakuja kutoka kwako kuenda kwa mtu mwingine. Ile ndio upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kati ya kanisa na si kati ya kanisa na Yesu kulikuwa hisia za Mungu kutupenda sisi kama kanisa. Na zile hisia akazibadilisha, akazifanya kuwa mtu, ili kwamba ule mtu aende kutufundisha lile ambalo Mungu anataka kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba Yesu aliacha enzi mbinguni, akaacha heshima mbinguni ili kwamba ashuke duniani. Shabaha yake kubwa ilikuwa ni kwa sababu ametupenda. Anataka afanye nini? Atuoneshe tena njia ya kupitia ili kwamba tufike kwa Baba. Ndio maana ukisoma katika Biblia kuna sehemu inasema katika kitabu cha Luka inasema hakuna njia ingine, kitabu cha Yohana, hakuna njia ingine ambayo utakayoipitia ya kukupeleka kwa Mungu isipokuwa kwa Yesu yeye mwenyewe. Hakuna ingine njia. Ni kwa sababu gani hakuna ingine njia? Ni kwa sababu Yesu aliupenda ulimwengu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura yake ya 3 mstari wa 16 utakutana hili andiko linasema, kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanake wa pekee ili kila mtu amwaminie asifanye nini? Asipotee, bali apate nini? Uzima wa milele. Ni kwamba hakuna njia ingine ya kufika kwa Mungu isipokuwa kujua nini? Yesu Kristo. Pamoja na kupenda, cha kwanza ni asilia, yani definition, asilia ya upendo. Hii asilia ya upendo tunaenda ikutana katika kitabu cha Waroma sura yake ya 5 mstari wake wa 8. Utatusomea Waroma sura yake ya 5 na mstari wake ile wa 8.
Tunasoma Warumi 5 sura ya 8, sura ya 5 mstari wa 8. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaonesha upendo wake kwetu sisi kwa kumtuma Kristo afe kwa ajili ya nini? Ya dhambi zetu. So ni kwamba wakati yenyewe unampenda mtu, kuko sacrifice yenyewe unaweza kutoa juu ya ule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kama umempenda mtu, kuko sacrifice, kuko sadaka unaweza kutoa kwa ajili ya nini? Ya ule mtu. Acha tuongee kwa dada hapa.
Wakati binti iko na chumbiana na msichana na kijana mvulana, wanachumbiana, kuko sacrifice ambayo mvulana anatoa. Anatoa franka, anatoa mavazi, anatoa nini, anatoa ni sacrifice ya kuonesha kwamba anafanya nini, anampenda yule dada. Ni sacrifice. Sasa yule dada naye anatoa sacrifice gani ya kumuonesha yule garso kama anampenda? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio shida sasa inakuja hapo. Wakati yenyewe binti anataka kuonesha kama garso, kama anapenda garso sana, ndo wakati anaenda kufanya dhambi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kutoa sadaka ya mapenzi. Anajifanya yeye mwenyewe kuwa sadaka. Kwa Yesu Kristo, kama vile Mungu wetu alijifanya kuwa mtu ili kwamba apate kuishi na watu, afe kwa sababu ya nini? Ya dhambi zetu. Nani katikati yetu anaweza kusikia Baba Darusi ameshikwa na polisi na wanataka kumtundika na akubali kabisa kusema kwamba mimi naenda kufa mpahali ya Baba Darius? Nani? Kitu ya kwanza tunakimbiliaka tu Mungu, we Mungu kuwa pamoja naye, Mungu wangu, we Mungu umsaidie kule. Kule kwenye ameenda umsaidie. Kule kwenye ameenda umsaidie, kuwa pamoja naye. Lakini hakuna mtu anayesema mimi naenda naye. Bwana Yesu asifiwe. Kia kushangaza hapa, hata Bwana ndo ameshikwa anaenda kufungwa. Bibi anabakiaka analilia nyuma mlango. Bibi anafungaka mlango tu, wakati na polisi nakuya, anakamata mlango anafunga, akishamuingiza mgari. Anakamata mlango anafunga, alafu anaanza lia, hey, Mungu, Mungu, mwanangu, mwanangu. Haezi toka pale, anaambia polisi na mimi mnibebe twende pamoja. Kila mtu na mzigo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna upendo wa ajabu sana ambao Yesu ama Mungu aliutoa kwa ajili ya kanisa. Upendo wa ajabu sana. Kukubali kuchukua dhambi zako na zangu. Wamoja katikati yetu walikuwa washerati sana. Yesu akachukua ile usherati akavaa. Wengine walikuwa wauaji sana, wachawi, walozi. Yesu akachukua ile uchawi akauvaa. Wengine walikuwa ni waongo sana, wamebomoa ndoa za watu. Yesu akachukua ile yote akavaa, akajipeleka msalabani ili kwamba wewe upate uzima wa milele. Ni upendo wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni upendo wa aina gani? Waimbaji hapa wanatibiaka nyimbo kama anasema nipendane na nina gani na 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 na. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nika nyimbo Kristo nakaimbaka hapa kila siku na mimi nakapendaka sana. Ni kwamba wakati Mungu aliona kwamba dunia imechafuka, Mungu akaona kazi ambayo alifanya tangu mwanzo ya kuumba mwanadamu. Akaona siwezi kuacha kitu ambacho nilikitengeneza kife bure. Akajigeuza mwanadamu ili kwamba aje kufa na nani? Na mwanadamu, kwa ajili ya dhambi za mwanadamu. Tulikuwa hatuna tena haki mimi na wewe ya kuita Mungu. Tulikuwa hatuna nayo. Ukisoma Agano la Kale, giza walikuwa wanafika kwa Mungu, kulikuwa pazia. Kulikuwa mtu mmoja tu ndiye anaweza kuingia kule ndani ya pazia.
Yaani dhambi zako namuelezea yeye na sadaka yako namupa. Si sote hapa kila mtu analeta kama ni mbuzi, kama ni nini ni nini, mnaleta mnampatia yeye, anaingia na vile vitu kule ndani. Ndio anaenda kulombea msamaha kule kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye kama alikuwa mtu wa dhambi kule ndani hatoki. Akiingia kule ndani wanamfunga sheni. Watu wanabakia nje sasa, wako na tikisa ile sheni. Wakisikia mguu inakokota manake angali mzima. Wakisikia mguu haikokote tena, wanajua ule mtu amefanya nini? Amekufa, kwa sababu Mungu ile wakati alikuwa mkali sana. Kama mimi najiulizaka, kama Mungu akirudisha ile hasira yake ya zamani airudishe leo, aitutie kwa leo 2023, sisi wote kanisa, nani ambaye atakimbia hukumu ya Mungu? Nani ambaye atapona? Lakini alitupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alitupenda, pazia ikapasuka na watu wakawa huru ya kwenda kuomba msamaha wakati yote ile. Je, unatembea na Mungu jinsi itakavyo? Je, uko sawa? Unatembea na Mungu vile Mungu anataka wewe utembee? Je, unaingia kwa yani kama vile Mungu anataka uingie kwa yani? Je, unafunga vile Mungu alikuwa anataka ufunge? Je, unatoa sadaka vile Mungu alikuwa anataka utoe sadaka kwa sababu alikupenda? Je, unawapenda wenzako? Unapenda ndugu yako, unapenda jirani yako, unapenda mtoto wako, unapenda mume wako jinsi Yesu alivyokupenda? Kama tukiuliza hivi, nani mwenye amemaliza wiki mzima, wiki mbili hajawahi teta, hajateta mtu, hajasema hata neno mbaya kwa mtu mwingine, atie kidole juu? Bwana Yesu asifiwe. Mzee anasema yeye tangia wiki yote mzima hii hajateta mtu, hajasema mtu wote mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Na sisi ambao tunasema watu vibaya, tunateta, tunasubiri nini kufika mbele za Mungu? Tunasubiri nini kujitakasa? Tunasubiri nini kutumikisha huu upendo ambao Yesu alitupenda? Wakorintho wa kwanza sura yake ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 4 inatuonesha jinsi upendo unatembea. Upendo haina chuki. Upendo haibagui mtu. Upendo haiteti. Upendo haizarau mtu. Kuko wengine wanaendaka mkanisa kwa sababu ya kuona tu mwingine mtu fulani amekuja namna gani. Competition. Upendo haitaki vile. Upendo inataka wewe umuone mwenzako kama wewe mwenyewe unavyojiona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shida ni kwamba Pastor mmoja alikuwa anahubiri akasema, fasi pagumu sana kwa kuishi kwa leo ni kanisani. Nafasi ya ajabu sana ya kuishi kwa leo. Afadhali kule munganda unaona huyu, unajua huyu ni mlevi, kuliko kukutanana na mlevi kanisani. Afadhali kule muhoteli unaona huyu ni malaya kabisa, kuliko kukutanana na malaya kanisani. Afadhali kule kwa fumu unajua huyu kabisa ni mfumu, ni mganga wa kienyeji, huyu ni mchawi, kuliko kuwa na wachawi kanisani ambao wanatatiza watu wengine wasiendelee mbele.
Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma,
Tunaenda mbinguni. Kama Yesu akija sahihi, anakuja kuchukua kanisa, mimi na wewe, are we going? Are we going? Tunaenda. Kama Yesu akija sahihi, tunaenda. Nani ambaye alitoka kwake akasema mimi naenda kukanisa, Mungu nisamehe kwanza mbele ya kuingia kukanisa? Mungu akubariki sana. Nani mwenyewe alikala wiki mzima akafunga kifungo ya kuomba, mimi naombea fulani tu. Hii wiki naombea fulani. Kuliko kumteta kwanza, kumwombea. Tunaenda mbinguni. Bwana Yesu atuhurumie sana.
huruma,
Bwana Yesu atuhurumie sana.
huruma.
Katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 3, Mungu iko naanza kumtuma Musa. Anaanza kumfunulia Musa mambo ambayo Musa anaenda kutenda Misri. Musa aliulizaka Mungu swali ya maana sana ambayo kila Mkristo lazima angelijiuliza hili swali. Musa aliulizaka Mungu hivi, kule ambako unanituma mimi naenda, kule Misri ambako mimi naenda kuambia wana wa Israeli nimetumwa na Mungu kuwapeleka wapi? Kanaani. Sasa jina yako ni nani? Wewe Mungu, jina yako ni nani? Ndawaambia ni nani mwenye ananituma. Jina Mungu haiko na jina ya Mungu. Mungu iko na jina yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akamwambia Musa, wende waambie jina langu ni mimi niliyeko na nitakayekuwa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwamba alitaka kumuonesha Mungu, alitaka kumuonesha Musa kwamba mimi ni upendo. Mimi niliyewaruhusu kuenda Misri, nimewapenda hata kama yale yote yametokea, nimewapenda. Nenda kuambia yule ambaye aliwapenda amewahitaji tena warudie nyumbani. Mungu ambaye alikupenda anakuhitaji tena urudie kwenye mstari, umtumikie kama vile alivyokupenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ulikuwa mwimbaji, rudia kwa yani, tembea sawasawa na jinsi Mungu anataka utembee. Ulikuwa mshiriki wa maombi, rudia tena kwenye mirako. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya mbinguni iko unique. It's personal. Ni kitu cha upekee sana. Mume wako hata kupeleka mbinguni, mke wako hata kupeleka mbinguni, baba yako, mama yako, nani wako hata kupeleka mbinguni. Ni vile utakavyotumikia Mungu ndio vile utafanya nini, utaenda mbinguni. It's personal. Mpende Mungu wako kama vile alivyokupenda. Neno la pili nasema mpende jirani yako kama vile unavyojipenda mwenyewe. Kwa sababu kama utampenda jirani yako, tusomee Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 tu. Kama utampenda jirani yako, utakuwa na haya mambo na mengine ambayo yatasemeka utakuwa hauna nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakorintho wa kwanza sura yake ya 13 mstari wa 4 inasema nini?
Wakorintho wa kwanza sura ya 13 na mstari wa 4, neno la Mungu linasema upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni.
Yes. Ishia pale baba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo haujivuni. Kujivuna ni nini? Ni ile kuona kwamba wewe ni mwema kuliko wengine wote. Uko juste. Hauna kosa, hauna dhambi. Kwa hiyo ukiona kosa kwa bwana harusi unamteta, unamsengenya. Upendo hausengenyi, nitembelee, nifikie kwangu. Bwana yeye hautembee sawa. Hivi ndio ulitakiwa kutembea, nifikie. Bwana Yesu asifiwe. Ile ndoto inaonyesha kama unafanya nini? Unanipenda. Lakini ile kwenda kunisema sema kwa watu, ile kwenda kunisema sema kwa watu, haunipendi, unanichukia sana. Na nikijua kama uko unanisema nitakwazika sana na labda nitakuchukia sana kwa sababu niko binadamu. Huyu akasema hivi, kama Yesu akisema angesemanga tu pale vile, kwa sababu msalaba ilikuwa kilo sana. Na watu walikuwa tu wanafanya dhambi. Ile wakati Yesu alibali msalaba, watu walikuwa wanafanya tu dhambi. Kama Yesu angesemanga mie Bwana na hii msalaba yangu mimi nachoka, mimi naviacha. Sitaki tena kufia mtu. Mie na wewe tungelikuwa wapi? Mie na wewe tungelijua Yesu ni nani? Jiulize, je, kweli mimi nampenda Mungu? Je, kweli haya ambayo mimi nataka, mimi nafanya ndio inapendeza Mungu? Hii yenye tuko ndani, yenye uko unaona Facebook, Twitter, nini, TikTok nini, ni mapito ya muda, yatapita, yatapita. Na wakati utakuja kuona, wakati utakuwa wewe mwenyewe katika hali ambayo unahitaji Mungu sana, ndio utajua kwamba yale ambayo nilikuwa mimi natenda kumbe hayakuwa hayo. Kumbe nilitaka kutembea hivi. Acha Mungu atubariki. Amen.
Amen.